Mama, habari, habari.
Ah, mzuri mama, uko bien?
Ndi habari ya miaka.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Mimi naona kabisa ushajipata hapa.
Shajipata mama, basi ile maisha tulikuwa tunaishi.
Mm.
Tulikuwa naona tukale chini ya mti tuchunge baba ndio balete vile vyote.
Mm.
Maisha ya kusutwa kusema bongo vyenye hatujui na vyenye tunajua.
Mm.
Sasa niona ile iko maisha, mimi tukanaenda kule kwa tuitaka tukaenda jifunza kutengeneza sabuni.
Ndiyo.
Eh.
Sasa ulijipata mwa hii jili aye.
Boiti li walipitaka kumanyumba walikuwa wanaambia watu walikuwa sensibiliser watu wakaenda naambia watu walikuwa tayari.
Mm.
Tulienda kana bamingi balibizarau kana shi tulikuwa bizarau. Pe tukafika kule tukaenda sikiliza ni vitu gani wanatuitia.
Mm.
Sasa tulifika tukakuta vraiment ni vya maana kule vinasaidia, vishatufundisha kama na sie tunaweza kusaidia familia.
Mm.
Vile
Sasa ni organisation gani yenyewe inabafundishaka hivi?
bo hiyo organisation acha kwa nikwambie kwenye na iko kwa mnyope unaona kubiro Adidas.
Mm. Mm.
Yulu tu ya biro Adidas kidogo. Unafika pale unasema mnionyeshe kwa tengeneza barafundisha na kutengeneza masavon. Ile organisation jina yao Skills Change Lives.
Sasa ni programu gani banabafundishaka ndani?
Bo tulisoma programu tatu.
Mm.
Programu ya kwanza ilikuwa gisi ya kutengeneza savon na programu ya pili tulijifunza elimu ya pesa.
Mm.
Walitufundisha ni watu ya Equity Bank ndio walikia tufundisha na wakatufundisha juu ya business. Ni mzungu mwenyewe anaitwa Nerville. Ndio alitufundisha.
Ndiyo. Sasa kwa hiyo organisation unaweza ambia nini?
Ah, vraiment Dieu l'organisation kwanza kia kwanza mimi namshukuru Mungu sana kunikutanisha na ile organisation.
Mm.
Ilinisaidia sana, ikanifungula akili. Tunaona tukukua na akili, tunayo tu kusema bongo, kushinda kunyumba na watu bwana ndio anapasha leta.
Mm.
Mimi kupitia ile organisation nilijua kumbe mwanamke naye anaweza naye saidia familia, naye anaweza piganisha, banasaidiana na bwana na nyumba inafanya nini inasimama. Naishukuru sana na mimi naiambia isiishie kushie tu, endelee sana kule mbele, ifundishe wengine na ipanuke kwa kawambi. Mungu aisaidie kabisa, na wale walikuwa tufunza mule vraiment Mungu awasaidie.
Sasa hiyo organisation itaanza kukamata wengine wakati gani?
Bo mimi nawaza kwanza shie tunamaliza hivi juu abaanza kamata, ndauliza kwanza.
Mm.
Nikisikia niko tafuta wengine ndaweza kupeleka.
Unapanga kufanya nini wakati organisation itabachia mwende kunyumba na mwe mtafute?
Vraiment kwa hii kazi niko najipanga sana, Mungu anisaidie.
Mm.
Inisaidie kesho na mimi naweza somesha watoto. Unaona maisha ya humu ipo iko najua. Na inisaidie kesho na mimi niko na roho mzuri sana kisi bale wenye nilikuta bali tufundisha na mimi niko na roho ya bien na mimi kesho nifundishe wengine. Njoo ile tu ndugu yangu.
Sawa basi, kamata savo yako basi, tutaonana eh?
Ah, sawa ndugu yangu, taonana dada.
Sawa.